Gangana Info Channel. Subscribe now.
Nimeshika karatasi, picha hii imeandikwa anza asubuhi yako kwa kutumia asali safi kutoka Triple C House of Honey, na siku yako ikawe na furaha tele. Kuna namba za simu hapa. Umeona picha asali? Picha asali, makopo asali. Hii ni wanawake na ujasiriamali. Tunaye dada ambaye anafanya biashara ya kuuza asali. Honey ndo zile za kuitana itana zile honey inamaanisha hivi ama nini?
Yaani utamu.
Kwa hiyo ile honey si ndio inatawala kwenye mapenzi, ile honey vipi?
Utamu manake.
Kwa hiyo unaweza ukaamka, mambo asali wangu, asali.
Utamu wangu.
Noma sana, naitwa Coletha. Triple C ndio jina lako la kibiashara. Kwa nini imekuwa Triple C?
Triple C ni muunganiko wa majina matatu ambalo ni jina langu mimi Coletha, jina la mwanangu Cyrus na jina la mume wangu Chris.
Chris na Cyrus. Mume wako anafahamu umemshirikisha kwenye biashara, jina la biashara yako?
Anajua na ni supporter wangu mkubwa sana ya familia.
Kwa hiyo ni biashara yenu wote wawili. Mtoto ana umri gani?
Miaka 2.
Kwa hiyo akikua brand itakuwa kubwa, anakuja kuendeleza.
Ndio.
Muda gani uko kwenye biashara yako hii ya kuuza asali?
Asali nimeanza kuuza muda mrefu, lakini nilikuwa nafanya na kuacha. Ila mwaka huu Januari ndo nimeamua kuingia kwenye biashara rasmi na kuifanya kabisa.
Mapambano. Kwa nini unatakiwa ukianza siku uanze na asali? Asali ina faida gani? Hususan hiyo asubuhi unaanza siku.
Kwanza asali inakufanya akili yako inakuwa active.
We, wacha we. Asali?
Asali inafungua milango yako yote ya fahamu.
Eh? Vipi unamaanisha?
Mfano, wanasema unywe asali, unakunywa asali peke yake. Unakunywa asali kwenye chai, unatia na mdalasini kwenye chai. Milango yako yote ya fahamu inafunguka, akili inachangamka, mwili unachangamka.
Okay. Mdomo, pua, si milango ya fahamu. Masikio pia.
Unasikia vizuri.
Faida nyingine za asali ni nini?
Asali ni dawa ya vidonda vya tumbo. Kwa wale wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, wanashauriwa watumie asali, wanatia kwenye maziwa, wanakunywa, inawasaidia. Afu asali ni tiba ya wale wanaofanya diet. Wanashauriwa wanywe asali na mdalasini na maji ya vuguvugu, unatia na ndimu kidogo.
Chai ya asali na chai ya sukari, ipi ni tamu sana?
Zote ni tamu, lakini faida ya chai ya asali ni kwamba unaondokana na ule kupata ugonjwa wa kisukari, unapunguza matumizi ya sukari mwilini.
Kwa nini unaniambia sukari ya kwenye asali haileti hiyo tatizo hivi?
Ni asili kuliko ile ya kiwandani.
Okay. Kielezee kiko kikopo chako ulichokishika.
Hii ni asali ya nyuki wakubwa ambayo ni nusu lita, ni safi kabisa, imechujwa.
Ni shilingi ngapi?
Hichi kinauzwa shilingi 6,000.
Naona kuna Triple C House.
Ndio.
Na kuna namba yako simu.
Na kuna namba yangu ya simu hapa inapatikana. Ndio.
Ni ngapi?
0754 500 458.
Ni kwamba mmeamua wanawake kuja na staili hiyo, maana naona vijana wengi wa kike wanafanya biashara. Ni nini ambacho kinaleta msukumo wa sasa hivi wanawake wengi sana kuingia kwenye biashara tofauti na zile ambazo zilikuwa zimezoeleka, utaolewa, utakaa home, utapika hivyo yani. Utakuja mume hani karibu nini?
Maisha yamebadilika sana. Ukikaa useme utegemee upande mmoja tu, maisha yatakuwa yaende, mtakuwa msogei, alafu migogoro itakuwa mingi. Lakini mkichangamana wote, baba akatoka asubuhi akaenda kutafuta na wewe ukatoka ukaenda kutafuta jioni, mkikaa mkipiga mahesabu at least mnaongea lugha moja. Lakini akiwa ni mmoja tu analeta, migogoro itakuwa mingi sana.
Wewe atakubabaisha na wewe hutaki kubabaisha.
Sasa kubabaishana, kuna muda na yeye anakuwa ana, inabidi mimi nimsupport. Ndo faida ya kuwa mjasiriamali au mwanamke kufanya kazi.
Wewe unatumia sana.
Natumia sana.
Kuna ile watu wanajipaka usoni kwenye mwili nini? Inasaidia nini?
Kuna wale wanaotumia ambao wametumia cream kwa muda mrefu, inasaidia kurudisha ngozi yao katika hali ya kawaida. Inapunguza kule kuungua kule.
Wewe ushatumia kupaka kwenye uso au hujawahi kutumia cream?
Mimi sijawahi kutumia cream.
Ila mimi natumia kwenye nywele kama stima.
Kwa hiyo unapaka kwenye nywele. Nywele zinafanya zinakuwa nyeusi, zinakuwa ngumu.
Kwa mfano nywele zangu mimi sijatia dawa. Ni nywele zangu ni za asili kabisa. Nachukua asali pamoja na yai na parachichi nachanganya, napaka, navaa kofia langu lile, nazunguka kwenye jua, baadaye nakuja kuosha, nachana.
Kwa hiyo unataka kuwa madam boss.
Ndio.
Uwe mtu mbaya.
Niwe mtu mkubwa sio mbaya.
Unatoka wapi? Home ni wapi? Ni wapi? Arusha ama Masai ama ni Meru?
Arusha. Meru. Naitwa Coletha Anson Urio.
Ah, Urio ndo hizo za Kimerumeru.
Meru Wachaga mimi.
Okay, sawa sawa. Nimeona vile vile kuna picha moja hapa, usiogope kwa sababu hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ina uhusiano vipi na biashara yako? Maana ipo kwenye Triple C, page ya Triple C.
Hilo ni neno la Mungu. Mimi napenda sana kusoma Biblia. Kwa hiyo ni neno ambalo nilikutana nalo asubuhi nimeamka katika kusoma kusali kwangu na kusoma Biblia, nikaona ni wa encourage na wengine ambao wanakata tamaa. Niwaambie wasiogope, yuko Mungu ambaye anawapigania.
Changamoto gani unakutana nazo kwenye biashara yako?
Changamoto, unaweza mteja akatoa oda ukampelekea, ameagiza oda kubwa, ukampelekea, akaenda akapunguza, na ushatumia gharama kubwa ya kumwandalia oda. Lakini pia bado soko, watu bado hawana uelewa wa matumizi ya asali. Bado hawana uelewa. Kwa hiyo tuwape elimu kwanza.
Una sawa sawa. Unauzaje asali zako? Mtu anafuata, ni wapi kwanza duka lako?
Mimi napatikana Mbezi Luis. Kule stendi.
Pana duka la asali nini?
Lipo.
Unapeleka kwa watu wakitaka una vijana.
Fanya deliver ndio.
Ulisha kununua asali kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mstaafu, Waziri Mkuu Mstaafu Pinda?
Hapana, sijawahi kununua.
Unasikia na michongo hiyo ya kulina asali nini mashamba yake ya asali.
Nasikia.
Hauna mpango hivyo kusogea siku hiyo?
Nitasogea kwa sababu nachukua asali Sikonge Tabora, nachukua Katavi. Ipo siku nitafika kwake, maana Katavi ni kwake kule.
Kwa hiyo unasafiri kwenda hadi huko?
Nasafiri ndio, mume wangu anasafiri kuchukua.
Ni asali aina gani unaofa? Maana tunasikia kuna nyuki wakubwa, wadogo, asali zipo za aina ngapi?
Kuna asali aina mbili, nyuki wakubwa na nyuki wadogo.
Ipi ni ipi? Kuna moja tamu, moja chungu hivi.
Moja ya nyuki wakubwa kama hii hapa, hii hapa ni tamu. Afu ya nyuki wadogo chachu.
Cha.
Ina uchachu chachu, vidonda vya tumbo.
Hiyo inasaidia nini?
Na pumu, wale watu wanaosumbuliwa na pumu pia, pressure wanatumia.
Unaambiaje wasichana ambao wanakutazama kwa kama
Na washauri wanawake wenzangu tuingie kwenye ujasiriamali, tusiogope, tuanzie pale tulipo. Yaani pale ulipo ndo uanzie hapo hapo. Wasikate tamaa, wafanye biashara kuliko kwenda kujiuza, kudanga. So vizuri.
wewe ulishawahi kudanga?
Sijawahi.
Na siku moja?
Sijawahi na sipendi. Na nikimuona mtu natamani mshauri asifanye.
Kwani kudanga ni nini? Kudanga ni nini?
Kudanga mimi nadhani ni kwenda barabarani kutafuta wanaume.
Hiyo wanaume, wewe danga langu hilo hapo, ile danga langu, wewe wanaume ndo danga.
Ne, mwanaume ndo danga, ndo anayemweka mjini yani.
Kumbe. Okay.
Na unakuta ni soa umri wake.
Ah. Inaweza kuwa mdogo ama ni mkubwa.
Inategemea na pochi.
Tarehe kama leo, mwezi kama leo, mwakani Triple C Coletha atakuwa wapi na biashara yake ya asali?
Kwa uwezo wa Mungu tutakuwa mbali. Ni malengo yetu, tutakuwa kimataifa.
Mpango kuuza asali hadi huko?
Na mpango ishaanza process.
Shukran sana na kila laheri Shosti.
Asante sana. Haya.
Gangana Info Channel. Subscribe now.